Mheshimiwa, habari yako? Nakusalimia.
Yaani wewe ndio unaitwa Joka?
Ndiyo, ndo mimi Joka. Kuna tatizo kwani?
Yaani wewe unashirikiana na wachawi wenzio kuwatesa wanakijiji?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani unadiriki kututesa wanakijiji? Una faida gani uchawi?
Kwa unaona ni vyema sana kunitukana mimi, si ndio?
Nilishaongea na wanakijiji, nikaongea na mwenyekiti pia, ya kuwa nikikutana na wewe lazima nikufanyie kitu kibaya. Mchawi mkubwa wewe.
Mimi mchawi? Sawa. Jaribu tuone kama utaweza.
Unasemaje wewe?
Endelea.
Gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende.
Gwende.
Gwende gwende.
Gwende.
Naomba tusikilizane, tena tusikilizane kwa makini. Na imani wote mnafahamu ujio wa kijana ambaye anatoka mjini.
Kweli kabisa mkuu, swala hilo tunalifahamu wote. Na mkuu, huyu kijana anatakiwa adhibitiwe mapema kabla ya kufika hapa kijijini, maana tukiendelea kuchelewa ataleta madhara na kwetu itakuwa ni shida.
Sawa, nimekuelewa. Naomba kila mtu nimpe jukumu lake. Kwa sasa Zawadi na Joka inabidi mwende baharini kumwangalia Nyange na Nyamiti, maanake toka nilivyoagiza hadi leo sijawatia machoni.
Sawa mkuu.
Magombeka, mimi na wewe tutaenda kumfuata huyo kijana ambaye anatoka mjini.
Sawa mkuu.
Siku alizozingua kawa ni leo kazingua.
Leo jamaa la mambo mengi kweli yani.
Yaani anajua kabisa leo lazima tuwepo kijiweni. Sasa anaondokaje?
Katuchomesha, sio kaenda kuchunga yule naye jamaa yule.
Ila tuachane na hayo.
Sio poa.
Haya kijiji sio poa.
Cha unikumbusha mwanangu, bado na machungu kweli mwanangu.
Yaani Afadhali hata mimi.
pembezoni mwa mto mwanangu.
Yaani afadhali ya mimi. Ila wewe walikufanya mtumbu unaelea tu, unaelea elea angani.
Sio kuelea tu. Kama na papa yani.
Kuna nini la wachawi hawa.
Poa mwanangu.
45.
45.
Na mbichi kelea.
Bana.
Ni mbona mmepoa sana? Draft liko wapi?
Wewe acha tu yani, tumekaa kwa muda mrefu sana usubiri kaa atokee, sijui kaelekea wapi na kibaya zaidi hana hata simu.
Da, hiyo kweli noma mwanangu. Ila unajua nini? Mimi leo mimi na jambo.
Jambo gani tena mama? Maana hapa kijijini kila siku mambo mapya tu.
Kiukweli bwana, ndugu zangu, nimekaa nimefikiria. Bora tuondoke hapa kijijini. Maana maisha hapa kijijini tunachoshana tu. Hamna maendeleo, hamna cha maana. Hamna chochote kile zaidi tu kulazana nje. Au mnasemaje ndugu zangu?
Katika siku umeongea pointi kisika. Yaani leo umeongea pointi. Yaani mwenyewe nakusupport. Ile tatizo lako wewe mbea.
Atuambiane tu ukweli. Na unavyojulikana hapa kijijini kuombea. Ukifika mjini kwenye miji ya watu wewe, si watakupiga babu.
Labda ndio hofu. Msilolijua kwa sasa hivi mimi bwana umbea nimeamua kuacha kabisa umbea. Kwa sababu hapa kijijini mtu unampambia lakini hakupi chochote. Hata shilingi 100 mbovu hakupi. Kwa umbea wangu kijijini hapa hauna faida, lakini kwa mjini ukienda kufanya umbea una faida. Kwa mfano, nimempa mtu umbea bana Gaddafi katoka na mke wa mtu guest. Mtu anakupiga 50,000. Au ukapa watu watatu una shilingi ngapi? Ukifanya ndani ya mwaka wewe si tajiri wewe. Mjini umbea unalipa tofauti na huku kijijini msilolijua.
Wewe mwache tu aendelee kujidanganya. Kule mjini aende wamdunde wamuue.
Ila kwenye swala la kwenda mjini mimi nakusupport. Tusubiri tuuze mazao yetu tutaenda. Ila kwenye swala la umbea, mjini utaenda peke yako.
Hilo ndio swala la kuongea sasa. So tunazunguka zunguka, oh umbea sijui nini. Cha msingi na sekondari bwana, maisha kijijini hapa mimi nimeyachoka. Kama mpo tayari tusubiri tuvune mahindi yetu tuondoke. Hamna kingine zaidi ya hiko.
Kweli.
Au mnasemaje?
Hilo kweli.
Usiniogope, nipo hapa kukusaidia. Luya, ni bora umekuja, maana nilikuwa nimeshaanza kuzidiwa.
Tozi, ulipo na mimi nipo. Haina haja ya kuogopa. Masawe, haina haja ya kutuogopa sisi. Lengo letu ni kukusaidia wewe. Naomba uinuke tuondoke.
Nyinyi ni akina nani? Halafu mimi siitwi Masawe.
Najua kwa mjini unaitwa Edi, lakini kwa huku kwetu sisi unaitwa Masawe.
Masawe, chukua begi lako tuondoke. Shika pembe.
Mwenyekiti.
Ehe, safari ya wapi tena?
Mwenyekiti, kwanza za saizi.
Ehe.
Mimi mwenyekiti, huu mguli kwa wako.
Yaani sijakuelewa kwa sababu hii issue ni ya kiofisi, yani maana huku ndo ofisini na mimi ndo naenda ofisini. Alafu huku unakuja ndo unakuja nyumbani.
Yaani mwenyekiti, issue ilikuwa kweli ya kiofisi, sawa, lakini nimekaa sana ofisini utokei. Ushaelewa vizuri. Sasa hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako nikufuate ili tumalizane. Unaelewa vizuri ili mimi niweze kupita na zangu.
Wewe unasemaje? Umalizana na mimi? Sipendi maneno yako ya kiuni. Hebu nenda kwenye point.
Nilikuwa na jambo langu. Na jambo langu lenyewe mwenyekiti, bila kuja kukuaga mimi na safari hii unavyoniona hii safari ya mjini. Ushaelewa? Naondoka zangu taoni.
Unaondoka mjini imekuwaje? Wakati wewe mimi ndo kijana wangu na ninakutegemea hapa kijijini. Umenielewa? Sasa unavyoniambia unaondoka, unaondoka kwa nini unaondoka? Kama kuna shida sungeweza kuniambia bwana, vijana wako labda sijui wamefanya mambo fulani, mimi niweze kurekebisha hilo jambo. Unaondokaje mjini?
Kwa kusema unanitegemea hapa kijijini utafikiri niko peke yangu? Acha uongo, usinipambe mwenyekiti. Ushaelewa? Na kitu kingine mwenyekiti, wewe unaelewa fika. Hivi kweli jamani, sisi wakujikuta tunalala nje? Wewe mwenyekiti umelazwa nje. Wewe kama kiongozi wetu wa kijiji umelazwa nje. Mwenyekiti. Alafu unakaa tu unachekelea. Sasa mimi nimechoshwa.
Wewe nani anachekelea? Mimi nachekelea kulazwa nje? Alafu mimi waliniotea tu. Mimi niko vizuri. Wewe unavyoniambia unataka kuondoka kwa ajili ya kwa sababu sijui umelazwa nje, nashindwa kuelewa kwa sababu ni jambo dogo sana. Wewe kuna jambo linalokufanya labda uondoke.
Hamna kitu, hebu niambie ukweli.
Unaanza kujichekesha.
Ongea tu kweli. Sikiliza wewe. Kwanza unanishangaza. Unataka kwenda mjini. Lakini kwa hii hali unaendaje mjini? Umevaa kama mtu wa kijijini, mtu kama mganga hivi, unaendaje mjini?
Mwenyekiti, haya masuala mengine hayakuhusu. Hata muda kubadilisha nguo mimi nimekosa kwa sababu gani? Naogopa kwenye hiki kijiji kuna watu hatari. Wakati nabadilisha mimi wanaweza wakaja wakafanya mambo ya ajabu kwa heli.
Wakakupelekea tena.
Sawa mwenyekiti.
Ah, nenda.
Haya mwenyekiti, mimi naondoka. Sawa.
Bwana, si umeshaaga uende?
Nakuheshimu.
Masawe, karibu kwenye utawala wako. Maana tumekusubiri kwa muda mrefu sana. Mimi naitwa Luya, ukipenda niite Njozi. Hakika nimeamini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Luya, unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni mtu muhimu sana kwenye hiki kijiji. Baada ya baba yetu kufariki, wanakijiji walipitia wakati mgumu sana. Wanakijiji wengi waliteswa na nguvu za kichawi.
Mbona sikuelewi? Baba yetu kivipi yani?
Mimi ni mdogo wako, ila kwa sasa maswali yako hayana nafasi. Nipo hapa kwa lengo la kukukabidhi urithi ulioachiwa na baba yetu. Naomba upokee kwa mikono miwili, maana wewe ndio mwenye nguvu na uwezo wa kupambana na hao wachawi. Tozi, huyu ndiye mtu pekee wa kumponyesha shangazi yako. Hakikisha unakuwa naye bega kwa bega, na hiyo fimbo unayoitumia utamkabidhi, maana yeye ndo mwenye nguvu na uwezo wa kuitumia. Kwa sasa wewe utaitumia hii ya kwangu.
Sawa, mimi nimekuelewa Luya. Pia nakuahidi nitashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha tunapambana na hawa wachawi mpaka kijiji kitabaki katika mikono salama. Vile vile nitahakikisha uchawi unatolewa katika hiki kijiji.
Masawe, huu ndio urithi wako. Na hii fimbo ni ya kwako, naomba uchukue. Na hii pete itakuongoza kwa kila kitu, la usiku la mchana. Kwa elimu, mimi naondoka. Tutaonana siku nyingine.
Nadhani umemwelewa Luya vizuri. Hivyo basi, twende tukaanze majukumu.
Wanachama, tulivyoachana hapa, mimi na Magombeka tulienda kumfuata yule kijana ambaye anatoka mjini. Ila bahati mbaya tukakutana na msaidizi wa mganga wa kijiji. Wakati tunataka tumdhibiti, akatokea mtu ambaye hatumjui na ana nguvu kutuzidi sisi. Kwa hiyo wao waliondoka nao, sisi tukamkosa. Kwa hiyo inabidi twende mizimuni tukaongeze nguvu, maana yake ambaye alikuja naye, alikuja kumsaidia ni ana nguvu kutuzidi sisi.
Mkuu, wazo lako ni zuri sana. Hata sisi tulivyoenda baharini hatujawakuta Nyange na Nyamiti. Hii inaashiria kwamba kijiji chetu kimeingiwa na matatizo. Anga hili limeanza kubadilika. Hivyo basi tunatakiwa tutekeleze hili jambo tuweze kukamilisha mapema kabla tujaanza kuathirika.
Kesho inabidi twende mizimuni. Kwa hiyo wote tutakutana nyumbani kwetu, ndio twende mizimuni, mizimu ya Ngwendengwende, kuomba nguvu na kujipanga upya kwenda kwenye vita.
Sawa.
Sawa mkuu.